Nalo. Ndugu zangu wa Tanga, mimi mwenyewe ni mtu wa Tanga. Andeni huko. Jamani, mmelala sana huko. Kwa mamake mmelala sana, muamke. Muamke. Jamani, hakuna mtu atakaye kuja kutukombolea nchi isipokuwa ni sisi wenyewe.
Majesti, ambia atoe kikombe, mshushe Majesti, mshushe huyu ameweka kikombe. Yaani mtu anapata na kuweka kikombe. Ama Majesti anatokeaga wapi? Hebu haya.
Jamani, tutokeni kwa wingi tukaikomboe nchi yetu. Hakuna mtu akuja kutukombolea nchi isipokuwa ni sisi wenyewe. Tutokeni. Mwanaume kwanza unakamatwaje na mwanaume mwenzio? Piga za kikombe. Eh? Unashikwaje mwanaume? Kwa nini kwanza anakushika? Unamruhusuje mtu anakusogelea? Bro. Bro, acha kukaa kilala mama. Haya maisha haya sasa hivi yameshabadilika. Tunatakiwa tubadilike roho. Zile roho za Mwalimu Nyerere tuziache. Sasa hivi ni kizazi kingine hichi cha Magufuli. Hapo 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 hapo. Hakuna mambo mengine yani. Sawa ndugu zanguni. Kwa tusilembe mwandiko. Tusilembe mwandiko. Watu wanatakiwa tupambane kwa vyovyote vile yani. Hakuna maandamano ya amani sasa hivi. Hakuna maandamano ya amani. Tutokeni, tutokeni. Yaani ambushi ianze tarehe 31 usiku ule. Ambushi zianze. Wao unajua watatoka, watajifanya na wana nini. Tutembeni jamani na vidumu vyetu vya mafuta. Tukiwaona wengine tunawarushia mapetroli huko. Kwani tusiwachome? Tunaogopa nini? Alafu kama hivi hawa sijui watendaji sijui wa nini mabalozi, nyumba zao wenyewe wanazokaa. Mtu ukifanya tu hivi tayari unaona ndani, unaona kila kitu. Kwani tusichome moto hivyo vyumba? Wao wanawatetea watu ambao wanakaa kwenye magorofa. Wao wenyewe vijumba vyao wanavyoishi ni vijumba vibovu havieleweki. Kwani tusitie moto tu? Tunawachekea nini? Tunawabembeleza nini? Wao wanatuuza kwa wao maskari wanakuja kutukamata. Kwa nini tunacheka nao? Kwani tunakuwa tunabembeleza bembeleza? Tuchome moto. Hakuna kuangalia hizi serikali za mtaa, huyu balozi sijui mjumbe mwenye unamjua ni ndugu ya babu yako sijui ndugu ya choma moto. Unaogopa nini? Tia kibiriti tu. Watajua kweli yeye kweli bwana, vijana kweli sasa hivi wamechafukwa. Hawataki haya maswala, hawataki. Huyo mwenyewe lazima atajiuzuru, atasema jamani, mimi nina maswala ya CCM tena basi. Hicho ndo tunachokitaka sisi, tunataka tuchague sisi wenyewe watu wetu tunawataka kuanzia chini mpaka juu. Kwa nini tunachekacheka nao wasengi? Kwa nini tunachekacheka nao? Kwa nini tunabembeleza nchi ya kwetu? Kwa nini tunakuwa tunabembeleza? Tunabembeleza nini labda? Ndugu zanguni, tutokeni. Wenzetu wa Palestina wamefia kwenye nchi yao. Na mpaka leo unaona watu majumba yamebomolewa, hawana hata sehemu ya kulala, lakini wapo pale pale wamepambania pale pale. Kwa nini sisi? Eh? Kwa nini sisi tunakuwa tunanyanyaswa kwenye nchi yetu na hao wasengi ambao tupo nao? Alafu kwanza wengine wanatoka tu huko Zanzibar wanakuja huko wanakuja kutuharibia sisi nchi yetu. Kwa nini? Tupambane nao jamani. Tusilegelegee, tusilegelegee. Sisi ni wanaume na kuna wanawake pia vile vile wapo ngangali vile vile kama huyu dada huyu hapa nani anaitwa Africa TFF. Jamani, wanawake kazeni kanga, wanaume tukaze mkanda. Tutokeni. Tutokeni jamani kwa wingi. Hakuna kubembelezana tena. Endelea mwingine suggest hapo, endelea. Majesty.
Ndugu yangu wa Tanga, ngoja nipokee maiki, ngoja nipokee maiki. Mtanga umeongea hapo. Tanga tulilala sana. So wa Dar es Salaam tu walali na silaha ndani, hata si wa Tanga tulikuwa hatuna silaha ndani. Afa tulikuwa tumepoteza kichizi. Mikoa yote watu walikuwa wanapigana, lakini si wa Tanga tulikuwa waduanzi. Yaani tumewasaliti wenzetu. Lakini kitu ninachokwambia sasa hivi, yani sasa hivi ulivyosema sio panga, sasa hivi mjegeje. Sasa hivi tunacheza na mjegeje. Roundabout umepita na kindinga chako hapo hapo tunakuwasha. Ume bani tunakuchoma.
Sijui umeenda chooni ukuta wako wa makuti tunaunguza. Yaani sasa hivi Tanga tuko ngangari, afuna tunataka, yani tunataka tulipe kile kisasi ambacho mara ya kwanza tuliwasaliti wenzetu. Yaani sasa hivi nakwambia Tanga kwa vizuri. Nyinyi wenyewe mtakuja kusikia. Hizi siku tatu nne zilizobaki hizi mtakuja kusikia. Mimi nakwambieni kama Dula wa michano, mimi hapa mtoto wa Tanga baba la tisa. Yaani nakwambieni mtakuja kusikia. Round about pale mkipita nyinyi mtakuja kufurahi na roho zenu. Sijui unapita pale na kitoyota chako nini sijui nini pale pale. Kumamake tunakuteketeza vibaya sana. Na tunakufuata nyumbani vivyo tunakupiga moto. Na kumamake ukitokea mlango wa uani tunakuwasha. Yaani sasa hivi tuna mijegeje, kwani mbona maboda yameshafunguliwa hizi tu? Watu wanatuletea vitu, sasa hivi tuna vitu. Wakitoka wao na mijegeje na sisi tunatoka na mijegeje. Afena haina sijui kuuliza, sijui nini hakuna. Kwani waliuliza? Wao si waliingia huko kote, rafiki yangu wamekuja tu wamefungua milango, wameingia ndani wanapiga watoto wadogo, wanabaka dada zetu, eh? Wewe vipi? Sasa hivi si Tanga tunataka tulipize kile kisasi. Yaani nyinyi mtajuta kuzaliwa mwaka huu, mtajuta. Yaani nyinyi wajumbe wa Tanga nyinyi? Ah, kumamake hamna amani, amani hamna. Nyinyi sijui wenyekiti nyinyi barabara 6 sijui barabara 7 nyinyi, kumama zenu hamna amani. Yaani sasa hivi mpaka hivyo vibibi vilokuwa ndani haviwezi kutembea, vinapigwa moto. Kwanza vishakaribia kufa, vikae va nini? Yaani sasa hivi Tanga nakwambia tuko vizuri, Tanga tuko vizuri. Yaani hapa ninavyokuambia hapa, watu wengine huko washaanza kukimbia mji. Tanga tuko vizuri sasa hivi, mtakuja kufurahi. Mimi sina kuongea, nimefurahi sana bro ulivyoniambia. Watanga tulilala sana bwana.
Na mimi nakazia Tanga moja hapo jamani, watu wa Muheza tunawatakia tarehe 1 tarehe 39 mtoke jamani, mmelala sana jamani, mmetuhuzunisha sana sana, mmetuhuzunisha jamani, tokeni. Haya mambo sio, nchi ishakuwa sio yetu, nchi tunanyanyasika, tunatekwa, tunauliwa, mtu anakamatwa hajulikani wapi amekwenda. Yaani polisi haiongei chochote, rais haongei chochote, wamenyamaza kimya. Yani kwa hiyo yani kwamba sisi si hatuna haki katika hii nchi, yani haiwezekani. Tutokeni jamani, tutokeni, mwenye upupu, mwenye panga, mwenye shoka, lakini mimi naona upupu ndio utakuwa vizuri zaidi yani. Asanteni.
Watu wanaongea nondo za uhakika watu. Yaani kutoka, yani ile swala tulianza saa 1 usiku. Tusikie taarifa polisi watano, askari watano wameuawa. Mkoa mwingine watangaze wenyewe au polisi watangaze wenyewe kwamba jamani sehemu fulani wanaume wanaongea. Hizi ni live za wanaume hizi. Yaani hapo kama una roho ya ukatili zipanda hapo. Utaanza kututia huruma hapo kwamba oh jamani Trump usiongee hayo maswala. Tutaongea. Mimi hapa ni kwa vita vita tu mura. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Uwezo wa ndugu zetu kunyamazia hamna. Vita ni vita mura. Yaani hapa hakikisha kwamba umetoa askari kende, makende. Kata kende moja la askari alafu liweke kwenye mkuki juu. Tembea nalo. Maana mpumbavu. Mimi nitaelezea hadi jinsi ya kuua. Kuna sehemu ukimpiga mtu tu hawezi akaamka tena. Kuna sehemu za asili ukimpiga mtu hawezi amka. Hawezi amka. Sehemu ambazo ni hatari huwezi amka. Huyo mtu hawezi amka tena kwenye maisha yake. Hivyo hivyo tu limeisha. Yaani kuna sehemu za mwanaume. Yaani kuna mtu yoyote tu kuna sehemu ukimpiga tu hivi. Tunajua tu ukipiga mtu hapo hawezi amka. Tutakuja hizo kesho tunaelezea sehemu. Wala hapo mnaingia kwenye mapambano. Wewe usiende tu kumpiga mtu ngumi tu, nampiga tu ngumi hapo. Kuna maeneo nampiga. Yaani moja tu ngumi. Hawezi. Hawezi. Tuishachukia mna. Hizo siri zote tunazo. Tunazo. Ndio maana mwanajeshi akikupiga ngumi anaweza kupiga ukaachiliwa, lakini amekuweka kwenye sehemu mbaya, yani hautaamka tena, utazidi kuwa mgonjwa tu kuugua. Ina maana kuna sehemu alikupiga ambayo sio haustahili kupigwa kama binadamu. Tunazijua hizo sehemu. Tunataka wachukue nchi kama ni ya kwao. Eti hawataki tuzungumze. Haya, Afrika karibu.
Africa TFF, karibu. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura, ni kupambana mura. Yaani hapa ni kupambana kitaumana tu. Tunavyoendelea nataka nielezee maana ya TFF. Andika comment hapo chini TFF. Comment hapo chini TFF. Lengo letu ni lipi? Yaani lengo letu sisi sio umbea hapa. Tunadili na watu wanaitwa polisi. Wameua ndugu zetu, wamewabaka dada zetu, wamewatesa ndugu zetu.
Yaani Trump hakuna kupoa. Oyae, hapa hakuna kupoa, ni moto moto, hakuna kupoa. Yaani unavuta kende zake, hakuna kukutana naye tu, amekupa chansi, vuta, nyanyuka na kende, chomoka nazo kende hizo, atembee bila kende. Hakuna kupoa. Unacho mfukoni ni bisibisi, choma, akafie mbele ya safari. Mbona wao wameua? Wao si wametuua? Mbona wao wametuua bila huruma? Wametuua kabisa, wanakupiga risasi ya mguu bado tena anaendelea kukusaganya na kiatu chake. Mbona walikuwa hawana huruma na sisi? Kwa nini sisi tuna huruma nao? Vuta kende, hamna kuoneana huruma. Mbona wao wametuua hivyo? Walikuwa na huruma na sisi? Kwani sisi tuna roho gani? Wao wana roho gani? Kama wenyewe wana roho za chuma na sisi tuna roho za chuma. Hakuna mwenye roho ya plastiki. Na wenyewe wapate maumivu, familia zao zilie kama sisi tulivyolia. Mama yao alie, mama yao asikitike kama sisi tulivyosikitika na familia zetu. Mama yao huyo Rais Bandia alie, asikitike, jamani, askari wangu wameuliwa wengi. Na yeye aseme basi askari wametoka mataifa mengine, ni watu jirani, kama alivyoita ndugu zetu kwamba hao wametoka nchi jirani, basi na askari wake tukiwaua aseme hivyo hivyo, jamani, hao sio askari wangu, hao wametoka nchi jirani, siwajui. Kama ni wa nchi jirani waje kuchukua maiti zao kama sisi tulivyotangazwa, mpaka na yeye atangaze hivyo hivyo. Akikaa kimya ndio hivyo, akitangaza tangaze kama alivyotangaza kwa ndugu zetu. Yes, kwa ndugu zetu katangaza kwamba jamani, hao na nchi jirani, alikuwa anatoanisha maneno kwamba wamelipwa, hawa watu ni vibaka, wamenunuliwa. Na askari nao waseme hivyo hivyo tukishawaua, na askari tuwaseme hivyo hivyo.
We, FBI, FBI, FBI. Unasikia FBI?
Na
Nakusikia, nakusikia.
FBI. Hebu nipe dada kwa mke wangu bana mura. Huyu mwanamke wa mia kinzereli toto natoa Simba wa Tanzania. Mura.
Chukua mali zako hizo.
Wewe unamsikiaje mtoto?
Mtoto anaongea. Hana, yani ana ujasiri.
Ah?
Na unataka kumlisha bomu anaenda kujilipua mbele ya Ikulu.
Ngoja kwanza ni mtoto bwana. Unajua mimi kuna vitu naongea dada mpaka anashtuka kwamba ni mwanamke au mwanaume. Mtoto kia anaongea. Yaani mtoto nampenda, yaani mtoto
Wako watoto wa kike majasiri kweli, watoto ndo kama hao.
da.
Wanaongea vitu vya ukweli, sio mtu "Oh, hapa kwangu sitaki uongee hivi", hapana kuja mtu mwingine anaongea hayo, wewe unamwacha aongee. Yaani wanakuwa kama wanachagua vile mpapai mpapai, mgomba mgomba.
Wewe mtoto wa kike naomba ni follow mama, naomba ni follow back nakuomba. Ukitoka hapo ni follow mtoto.
bwana, nishakufollow zamani sana, mi wako bwana, nishakufollow
Yaani ile usinipiga
Trump punguza mapenzi.
zamani sana.
nikikuchiti sasa nipiga maana unaona unaweza nilipona bomu wewe.
Yaani Trump hatununui uoga, hatununui uoga sasa hivi, kama mbwai mbwai tu, yani mbwai wenyewe ndio wamejifanya tukawa tuna roho hizo.
Trump utamtafuta baadaye. Sasa baada ya ukombozi,
Endelea, wameona wivu, endelea kupiga nondo, endelea. Ah, dada.
Yaani kama mbwai mbwai tu, hatununui uoga tena kwa mtu.
baadaye tuwe serious.
Wameua na sisi tunaua. Kwa nini si tufiche bwana? Tunaogopa nini kwani? Kwani walioua si binadamu? Na sisi tunaua, tunaoua ni binadamu. Kama wenyewe walisema ni wanyama, basi tunaua wanyama. Kwa nini si tuogope bwana? Kwa nini si tukae kiunyonge? Kwa nini si tupelekwe kila siku kama mapunda? Hapana bwana, Samia hajatuzaa yeye bwana. Sisi pia tuna familia zetu, au nchi sio ya kwake, sio ya mtu mmoja, sio kwamba kila akisema tu ndo tumfuatilize. Laleni saa 2, tulale saa 2, amkeni tuamke. Hakuna hicho kitu. Tuna haki kwenye nchi yetu, na haki ya kuamka muda inayotaka, na haki ya kutembea sehemu unayotaka, sio kwamba sehemu tupangiwe sehemu za kutembea. Sisi sio mateka bwana, sisi sio mateka. Hatuvumilii na hatunyamazi. Yaani hii hatunyamazi, yaani hii hatunyamazi ndo tunakuja sasa. Utajua mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tutachanganyikana humo humo. Kama ni suruali tutavaa wote suruali. Hatujulikani ni wa kiume wa kike, humo humo tutakutana.
Huko huko kwenye vita, vita tu vita, kwani lazima mwanaume tu? Hata mwanamke mwenyewe anafanya vita. Kwani lazima watoto wa kiume tu ndio wakafanye vita? Hata wanawake wenyewe wanafanya vita. Tena wanawake ndo balaa zaidi. Ukutana nao maaskari hao wanaetongoza tongoza, pita naye afu mmalize huko huko kijinsia. Achana naye huko, afie huko. Hakuna kuogopana bwana tena. Tumeshachoka, tumeumizwa, tumeumizwa, inatosha. Hii ni enough enough. Hakuna mamburura tena. Hatunyamazi na hatukai kimya, tutaendelea kupiga kelele mpaka tutakapochukua nchi yetu. Kama wanatuita maboya, sasa tutaona uboya, ngoja tarehe 31 ifike, tutajulikana maboya nani kati ya wao na sisi, panga kwa panga. Trump aongee mwingine, ngoja nipumue, maana nina hasira, yani mimi na hasira, yani Trump huwezi amini, nina hasira.
Wanaume, wanaume,
Yaani nina hasira vibaya mno. Mimi nikimkamata mimi sijui nitanyanyuka naye vipi hizo kende zake. Yaani si koromeo lake mimi simwachii. Yaani nitakufa kishujaa hata kama ananipiga risasi na kufa naye, yani tunakufa hapa, mimi nakufa na kende, yeye anaondoka na mimi na risasi. Mimi naondoka na risasi alionipiga, lakini mimi naondoka na kende zake. Yaani tunakufa pamoja. Yaani hatoki salama, mimi sitoki salama. Mbwai mbwai.
justice for Makende, justice for Makende. Makende is suffering. Makende is going in there.
Trump, samani kidogo hapa nilikuwa na block mayuvi CCM wamejaa kibao. Mimi naomba tu niseme haraka haraka, naomba watu tume makopa kwa wingi, wanaripoti account, maana niko na mute, naangalia viewers wengi walikuwa haya makataa maandamano. Naomba jamani, wakati tunasikiliza tutume kopa kopa kwa wingi, tutaptap. Naomba nawaombeni, wanamwandama sana Trump live yake, lazima tuilinde. Naomba ndugu zangu, tumeni kopakopa angalau kwa sekunde 30 kwa wingi. Mi manake na wablock hapa, angalau wale naowajua wanaokuja na vistika, lakini wale wakija wengine wana maprofile ambayo ya kawaida hatuwezi kuwajua na inaripotiwa, kwa sababu nimeona hapa live imekuwa nzito. Jamani, sekunde 15 za makopakopa, tutume kopakopa jamani, tuko watu 200 na kitu, tuilindeni hii live. Kwanza jina lenyewe tu wanalichukia Trump adui wa Samia, ya vijifti kama hivyo ya tumeni vijifti kwa hosti, tumeni vijifti kwa hosti. Sekunde 5 za vikopakopa,
Asante sana Edimax TV.
sekunde 4 za vikopakopa na kutaptap kwa juu. Live nzito, yani ilikuwa nzito kweli kweli. Si hao hapa, kama huyu nilimuona huku karudi na profile nyingine, kwa sababu ninawachunguza vibaya mno. Huyu hapa, huyu alikuwa na report, nimemuona na block. Naomba sekunde 3 za nyongeza za makopakopa. Live imekuwa nzito sana. Naomba P network unaweza ukashuka kwa sababu live inachezewa, lazima tuiweke stable. Sekunde 2 za kopakopa kabla hajaongea mtu mwingine. Wakati huko naomba likes za juu zipande. Sekunde 1 digit nne. Nilikuwa tunataka niweke sawa live.
Jeshi la polisi.
Shughuli yenu imeisha, hii shughuli ya kwetu sisi sasa hivi. Sasa kama mnaona sisi tumekaa hapa hatuna kazi, nyinyi ndio wenye kazi. Kumbukeni si hatujanunuliwa hapa, hamna mtu amenunuliwa hapa. Hapa sisi tumekaa wote tunapigania taifa. Sasa nyinyi kaeni msubiri mnunuliwe, kwa sababu nyinyi mmekaa kimaslahi, yani mnaiuza nchi kwa maslahi, kwa njaa zenu. Sisi njaa zetu tunasema nazo, tuna njaa pia, ila njaa zetu sisi tunasema nazo. Sasa nyinyi msiotaka kuongea na njaa zenu, kwa mama zenu mtafirwa. Kwambieni haya sio maisha, sio tunajiriski hapa, tunajiriski sisi, tunapambana kwa sababu ya nchi yetu. Nchi sasa hivi imepoteza mwelekeo, nchi imepoteza yani nchi yani hata ieleweki, yani aibu kwanza hata kuongea kwa yalotokea. Alafu nyie mpo hapa mnakuja mnaandama live zetu, mnaziripoti live zetu. Yani nyinyi ninavyowaambia nyinyi mtakufa vinywa wazi, vinywa wazi mtakufa nyie, nakwambieni. Sasa nyie endeleeni kuripoti live zetu, ila kumbukeni sisi tuko wengi na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mnavyofanya hivyo sivyo, sio wote wa Tanzania. Sasa kama nyinyi mmekaa hapa kwa ajili ya teuzi, sio kwa uongozi huu. Sio kwa uongozi huu. Hizo teuzi mnazozitaka nyinyi, mnakimbilia hapa kuja kublock akaunti zetu, mnakuja kuripoti ripoti. Karipotini tu vizuri tu, lakini sisi bado tupo, yani mlingoti chuma, bendera chuma, tunapa.
Soma sana, lakini hata picha Mungu amenipa nafasi ya kuona na kuchambua. Umeita ndugu zetu, umeita wazee wetu kwenye kikao, umewaambia wanalalamika kwa nini serikali imetumia nguvu kubwa tarehe 29. Ukawauliza swali la kejeli kwamba walitaka watumie nguvu gani kutuliza ile fujo. Tena ukawauliza swali, je, mlitaka mpaka wapindue? Kwa jibu ni kwamba wewe ndio uliotoa oda watu wauawe, isifikie hatua ya kupindua. Je, wanapindua nini kwenye kupindua? Hali ya kwamba ni kipindi cha uchaguzi, wanachagua, hakuna serikali. Kisheria ukishavunja bunge, maana yake hakuna serikali. Lolote litakalotokea hapo, ina maana anatakiwa asimame jaji mkuu ama mkuu wa majeshi. Hiyo ni kisheria. Lakini ukitoa oda kwamba ua, maana yake bado hujaachia ngazi, ina maana bado jeshi linakusikiliza kwa mujibu wa katiba yetu. Ina maana Samia hakuwa raia, alikuwa bado ni rais, japokuwa uchaguzi mlikuwa mnafanya. Ndio maana akatoa oda ua, na jeshi kama mambuzi akasikiliza. Rais kasema. Sasa kuna rais gani wakati tunafanya uchaguzi? Kuna rais gani wakati tunafanyaje? Tunafanya uchaguzi. Ina maana uliposema ua, maana yake vijana wakapigwa risasi. Yaani ukisema ua, maana yake rais anawasiliana na nani? Na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi anaingia barabarani, jeshi la polisi anatoa oda, IGP, bwana maliza. Hao vijana wako barabarani wanachoma yeye, wanapiga risasi. Wanakula chuma za vichwa. Kwa wale askari wakiwa barabarani wanajua oda imeshatoka juu. Wao wanakaa ni kulenga tu vichwa. Ta ta ta, kama wanaua vichwa, kama wanaua nani? Kama wanaua mbu. Wanaua mbwa. Bila kuwa na hofu kwamba wale ni watu kama wao. Ndio maana maskari wengine walikuwa wanaua kwa oda pasina kujua kwamba wanaua ndugu zao. Sio kwamba hakuna mashehe waliokufa au hakuna mapadri waliokufa au hakuna walimu waliokufa au hakuna maimamu wa misikiti waliokufa au hakuna wachungaji waliokufa au hakuna wanafunzi waliokufa. Ndio maana vyuo vikuu vyote hawakutoa idadi ya wanafunzi ambao hawakurudi vyuoni. Hawakutoa. Wangetoa ingekuwa gumzo. Ingekuwa gumzo. Na kama tume inachunguza na inadhamiria kuchunguza kutaka majibu ambayo ni halisi, waanze kwanza na vyuo vikuu vyote nchini Kuambia, tuambie idadi ya wanafunzi waliokuwa wameingia kabla tarehe 29. Alafu pia utuambie baada ya tarehe 29 ni wanafunzi wangapi hawakuripoti katika hivyo vyuo. Mwaka wa kwanza tuwaweke pembeni kwanza. Utuambie hao kwanza waliokuwa mwaka wa kwanza na mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Utuambie wangapi ambao hawakuripoti huko vyuoni kwanza, watuambie. Wakishatuambia tuje sasa kwenye shule za kawaida. Tukija kwenye shule za kawaida tuambie bwana, ehe, hebu tuambie shule zote wanafunzi wangapi hawajaripoti. Eti unatutumia message wa raia wa kawaida kwambia eti toa ushahidi. Au toa ushahidi. Yaani serikali, yani kama wazungu wenzetu hawa wanataka kweli hizi mahakama za Umoja wa Mataifa, sijui The Hague, sijui wanataka kuchunguza hizi mambo ya kesi haya. Mbona iko wazi? Kamata au malecture waambie bwana, nitafutie ripoti hii na hii na hii. Nenda kwenye mashule ya sekondari waambie nitafutie ripoti ya hii na hii. Tuambie. Utaletewa idadi hapa haijaitokeaga. Unadhani wana Tanzania ni wapumbavu? Waraia hawezi kuzungumza. Watu wamefiwa na ndugu zao. Mtu analia, mwanangu alikuwa anaingia form 6. Kapigwa risasi. Twende kwenye mashule huko atuambie, na kwenye mavyuo huko atuambie. Turudi chini mpaka kwenye madrasa. Mwalimu wa madrasa si anajua idadi ya wanafunzi wake? Tuambie ni wanafunzi wangapi hawajaripoti. Si unajua mpaka familia zao. Twende ripoti kila sehemu. Uone kama kuna nchi kuna mtu atakaa ndani. Utuambie kama kuna mtu atakaa ndani kwa idadi itakayotolewa. Itakuwa ni gumzo dunia nzima. Hawa jamaa wameua. Hivyo mimi nawaambiaga siku zote ndugu zangu, angalieni hawa teki wanachozungumza. Wale jamaa sio darasa la 7. Sio form 4 failure. Ukigusa ni PhD mle ndani. Hivi mnafanya masiara na Roman Catholic. Wale jamaa sio watu wa darasa 7. Wale wanazungumza kitu ambacho wamekamilika kila idara. Wana mahakama, wana sheria, wana majaji, wana madokta. Hii ni serikali ya Kirumi imekamilika kila kona. Ndio maana dunia inawaheshimu. Mataifa yote matajiri wanawaheshimu. Hata ile G20 wanawaheshimu wale watu. Anakuja kinyago mmoja kutoka Zanzibar, anakuja kuzungumza upumbavu hapo. Anaingia kwenye eti naunda tume ya uchunguzi, naunda tume ya uchunguzi. Unamuundia nani? Hali ya kwamba ndio umetoa kwamba watu wauawe. Unamuundia nani tume ya uchunguzi? Yaani unafanya Watanzania na upumbavu. Mimi nachokaga kabisa. Hii nchi ipigwe moto. Ipigwe moto ajue kama tumeamka. Yaani ogopa mtu anakuita ni mtu unajua kabisa huyu mtu kanidanganya. Kachukua pesa mkono kule kaweka mkono kushoto. Alafu anakwambia unameweka hela wapi? Wewe unamzaba kibao unaambia umeweka kulia. Kwanza kiri kwamba umeua. Jambo la pili, tunataka uchaguzi urudie. Unatuambia unatuma message kwa raia wasiojua, wasiokuwa na uelewa. Watoe ushahidi wapi? Wapi watoe ushahidi? Wewe unachunguza vijana kama wanajua, kama watu wanakuwa. Hatutazungumza, sisi ni kama mabubu. Nataka nikuhakikishie sisi Watanzania ni mabubu. Tutakuonyesha dunia ikoje. Wewe tulia, hatupoi, hatutapo. Hata kama tarehe 1 ya maandamano yatatimia, bado tutadili na wewe. Endelea kusaka mmoja mmoja tu. Tunajua unaua, unaua, unaua. Endelea kubaka vijana ukijua kwamba utafifiza, yani nguvu zao zitafifia. Hazitafifia. Mungu ana watu wengi mno. Mungu ana watu wengi mno. Kushindana na raia wa Tanzania wanaoandamana ni sawa na kushindana na Mungu. Utashindana na Mungu? Nani mwanadamu aliumbwa na udongo anaishi kwa pumzi ya Mungu anaweza kashindana na Mungu ambaye ni roho. Tena anajiita mimi ni moto ulao. We mwanadamu, kiminywa kidole tunapiga kelele yeah. Unacheza na Mungu wewe. Mungu ni Mungu, hajifunzi akosei. Muulize Danieli alivyotupwa kwenye tundu la simba. Simba wakashikwa taya. Danieli ana simba wana njaa, wana miezi hawajala, yupo mle ndani tu, yuko ndani tu. Unacheza na Mungu wewe. Alafu mwanadamu mmoja anayeogopa dubu anapiga kelele tu, shindana. Ukishindana na raia wa Tanzania ni kwamba unashindana na Mungu. Yaani ukishindana na raia wa Tanzania wanaoandamana unacheza na Mungu. Kabisa, hilo mlielewe wa raia. Nyie mlioko hapa ma UVCCM ni sana kucheza na Mungu pasipo kujua. Kuna siku tutanyamazishwa, tutakumita. Na Mungu ana tabia ya kujibu wakati umesahau. Hapo ndo nakumpendea. Jeuri ya mwanadamu na jeuri yake na kiburi chake ni kitu kimoja tu kwenye kifo. Ni kifo. Mwanadamu atajipiga chuma, atatesa watu, ataonea watu. Mwisho wa siku anafungwa kama pipi. Mwisho wa siku analala kwenye jeneza la mbao. Tani 6 zinakuja juu. Kimya! Tena wanaompeleka kama kaburini sasa hawana tofauti na wale vijana waliopigwa risasi. Wamevaa yeboyebo na vipensi vya 2500, 1000 moja. Vijana wanaonekana choka mbaya, hata afya hawana, wala sura za utotoni hawana, bali wamenuka shida na laana za Tanzania zinazosababishwa na viongozi wa nchi hii. Wamechoka, mili imebakia mifupa. Ndio hao hao watakubeba. Wamevuta sigara zao, bangi zao, wanakupeleka tu. Wao ndio wanaopigia kelele makaburini. Wakati ibada inaendelea, umelala kwenye jeneza, hao ndio wanaokuwa kule makaburini, wamechimba sasa, wamekaa wamepumzika, wanapiga stori zao. Unamwona yule pale? Ndio hao watakao kubeba. Wakati father anasema haya, mbebeni tumpeleke makaburini, ndio hao wanakuja wanakubeba. Hakuna mwenye aliyovaa suti. Hakuna aliyovaa suti. Fuatilieni mazishi, mtaelewa. Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu ametambua. Jeuri ya mwanadamu inaishia chini ya ardhi. Hata hawa waliopigwa risasi juzi wamepigwa risasi kwa tamaa za mali za dunia hii, ambao umezaliwa na mwanamke wala hukutambua ya kwamba kama mali hizi ungezikuta. Umezaliwa na mwanamke ukalia, ukasafishwa, mama yako akapewa hekima ya kukulinda. Hata nzi akitoka kwenye pua anamfuta, ulikuwa na uwezo wa kufuta. Leo umekuwa jeuri, umeijua dunia, umeua watoto wa wenzio. Je, wewe wangekuua kipindi kile ukiwa mdogo? Vijana wa watu pengine wanategemewa na ndugu zao, wana watoto wao wanategemewa. Wale mayatima waliokuwa wanalala kwenye madaraja, mkawapiga risasi mkijua na waandamanaji. Kumbe ni watu waliokosa pa kulala. Pengine wazazi wao walikufa na ukimwi, pengine wazazi wao walikufa na njaa, pengine wazazi wao wamedhulumiwa huko vijijini, wakaona wakimbilie mjini kutafuta, mmewapiga risasi. Zaburi inasema mimi ni baba wa yatima, hilo msilisahau. Na Mungu wa mbinguni hadanganyi, atakujibu wakati umesahau. Alishathibitisha, na sisi tunagonga muhuri yale maneno. Mungu ni Mungu wa mayatima. Na waambieni, sio utani, maandiko mimi nasoma. Naamka hata saa 9 usiku nasoma. Akili yangu ikiwa imetulia, nalala, naamka nasoma. Nasoma maandiko matakatifu. Hata kama nipo kwenye ukengeufu. Mkiongozi mmoja aliwahi kusema, omba, muombe Mungu. Hata ukifa ukimkosa, utakuwa hujapata hasara. Kuliko ukawa hujamuomba alafu kando akakukuta yupo. Nataka nikuhakikishie, uwe jeuri vipi, lakini kumbuka kuna wakati utamuita Mungu tu. Kumbukeni tunalala, usingizi haujulikani unakotokea, lakini unajikuta tumepata kilevu, umelala. Unaongea, unapiga kelele, mwisho wa siku unapumzika. Aliyeko pembeni ndo anajifunza, na mimi ipo siku nitalala hivi. Kumbe mtu akilala ndo anakuwa hivi, haamki.
Jeuri ya mwanadamu, jifunzeni hata kwenye usingizi. Mtu na jeuri yake atafanya kazi zake mchana. Zaburi inasemaje? Usingizi huanguka toka juu nao ukamwendea mwanadamu. Maandiko matakatifu. Kwa nini Mungu aweke usingizi tu kutoka juu umwangukie mwanadamu apate kupumzika? Mungu anakukumbusha nini? Kwamba fanya mambo yote kwenye dunia hii, lakini usisahau kuna siku mwanangu utalala, wala hakuna mtu utakayemsikia wala kumwona, na kumbukumbu lako kwenye dunia hii litafungwa. Kwa hivyo anakuambia nini? Tenda mema, usimwage damu ya binadamu mwenzako isiyokuwa na hatia. Nyie vijana wa UVCCM, msichomeshe wenzenu. Vipi mwanao angekuwa anachomeshwa, ungejisikiaje? Kwa askari anakamatwa, anawekwa ndani, wazazi wanatoka kijijini, mwanangu kakamatwa huko mjini. Hizi harakati wengine tunafanya hata wazazi hawajui. Nikikamatwa leo nikiwekwa ndani, mzazi akaja akaambiwa huyu bwana alikuwa ni mwanaharakati anafanya hivi na hivi, anaweza kaanguka. Mbona mtoto wetu anafanya kazi hizi jamani, hivi na hivi, imekuwaje kaangukia huko? Maisha, uchungu wa nchi. Nataka nikuhakikishie, Yesu alisema baba yangu na mama yangu ni hawa wanaonisikiliza. Watu wakajua natania. Hii nchi mzazi wako akisha kuzaa akakuambia nenda duniani kafanye kazi, ukishakwisha kujitambua, kuna vitu vingine unapewa tu vinakaa kwenye moyo wako, havihusiani na wazazi tena. Kwa ile taifa wana sisi mnakuja hapa kuchomesha watu na kuwakamatisha watu wasitimize maandamano yao. Mimi kumwambia mtu azime maiki siwezagi ndugu. Nitakulima block utashuka chini.
Senge ni kumama zenu kama tunakutafuta tukutombe wewe V6 kumama mamako na wewe tulia, yani wewe leo ulali.
Natisha.
Mimi ndo nakwambia ulali babu, tunakutafuta tukutombe.
Mimi natisha kama nyoka. Yaani jipendekeze mwana.
Wewe tuandalie tu huo mkundu.
Yaani nakwambia, yaani
Tuandalie mkundu huo.
mimi nikwambie kitu kimoja ambacho hujakijua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nikawa nazungumza wana CCM kwa hapa. Mimi ni moto ulao. Yaani labda mje mnipige risasi kwanza kama mlivyomfanya Shehe Ponda. Kwa jina Mungu nawaambia, mnipige chuma kwanza nife. Sio nikiwa mzima. Nawaambia, ninawahakikishia. Niko hapa. Nimekamilika kila idara. Kwa jina Mungu nakwambia. Uchawi huwezi kuniloga. Labda unipige chuma. Kwani harakati unazozifanya, si mnafanya mambo ya giza mengi? Mbona mnashindwa hayafiki? Mmechukua mpaka wachawi Nigeria. Mbona mwezi? Mmesha tunifuate DM kwamba wewe tutakuua. Mimi naogopa kufa. Yelewi. We, nimetairiwa kwa kumwagiwa maji ya baridi, sio ganzi. Sijapigwa sindano ya uume ndo nikakatwa govi mimi. Saa 9 usiku nimemwagiwa maji ya baridi. Wa! Ndio ganzi yangu hiyo. Afu nikakatwa shwa na panga. Wewe unafanya masiara nini wewe? Unanitishia kufa. Unaona kama unaniimbia nyimbo za birthday ya nini katiwe keki yani. Wewe unafanya masiara nini? Huu ni moto. Ndio maana nikasema nyie mje. Mimi najua vijana UVCCM. Mimi nimekuwa Green Guard wa CCM. Nimewafundisha watoto wa Green Guard Kigamboni kule ngumi, nawafundisha ngumi, karate nimewafundisha. Uliza wakwambie C6 ni nani. Hao askari wenyewe waje wakiwa wamejipanga. Lakini waje na miili yao ya chipsi. Mala mama yake. Nitasema nyewe wenyewe watazungumza, wataacha defender waondoke. Wataacha defender waondoke. Shehe Ponda walienda askari ngapi? 6. Kwa nini waliacha defender? Wakaita defender lingine ile ikamvunja miguu. Ndio mkamkamata. Mfanye mbinu hiyo. Na msiombe Mungu chuma zikaingia mikononi mwetu. Kwa jina la Mungu na kuhakikishia. Nimkose mamangu mzazi. Kama tukimiliki chuma kwenye taifa hili la Tanzania, kwenye ardhi hii, akudadeki, mtasema nyie. Mimi si dili na raia, na dili na nyie. Nitakata kwenye kona, likipita defender la askari tu, sitaangalia kwamba huyu ana roho nzuri, ana roho mbaya. Na mimina. Na mimina. Na Mungu anajua. Unanitishia kufa? Mimi ni moto unaotembea mjomba. Uliza uambiwe C6 ni nani. Oi. Haya, tusiendelee kuwajadili sana maana yake nyinyi na mmoja wa pumbao. Tunajua kwenye harakati hizi tunajua jinga kama nyie mpo.
Na ma UVCCM ni askari hawakamati watu. Wanaokamata watu ni hawa UVCCM na ma Green Guard wa CCM. Vijana wachache tu wanaofundishwa ngumi huko wanakuja kumtani. Angalieni bwana, msije mkaja huko. Hata wanaokamata watu sijui wanaenda hawajavaa sare za polisi, wale ni ma UVCCM. Watu wa usalama taifa. Usalama taifa mnapewa mbinu ndogo ndogo tu, lakini sio kuua. Mimi nimefundishwa kuua kabisa bila kutumia silaha. Bila kutumia silaha, mikono tu nakupiga na kukuta sehemu, ukapika nyongo basi. Wanakuimbia parapanda na leo unazikwa. Na kugusa na mkono wangu tu wenyewe, ukipima madaktari wanasema huyu hawezi kupona. Na ukitoka kwenye mikono yangu umepona, wewe ni kichaa. Yaani madaktari wanasema huyu ni atapona lakini atakuwa ni mwendawazimu. Nakwambia. Nipendekezeni tu. Nipo jiji hili hili la Makamba, Waswahili wanasema. Nipo hapa. Nipo hapa. Naogopa askari mimi. Mimi hata mabakabaka yenyewe jeshi yenyewe msiogopi. Sema tunafuata tu sheria, lakini kimkono hivi hivi, yaani tumekutana barabarani mkono kwa mkono hivi, mkono kwa mkono. Wewe utazungumza, mimi sio mimi tena. Mkono kwa mkono achomoki mtu. Maana mimi ni wa kiume, wewe ni wa kiume. Unanishinda vipi? Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Mkono kwa mkono tumecheza. Umeenda mafunzo, mnaenda mafunzo. Mkono kwa mkono umevaa mabaka mabaka. Labda kwa sababu ni nguo ya jeshi tutaiheshimu, lakini kwa mkono kwa mkono huwezi kuchomoka. Kwa jina Mungu nakwambia. Hizo mbinu tunazofundisha za jeshini za kuua tunafundishwa na sisi mtaani. Tunazijua wengine huku mtaani. Sasa yaani unanikamataje, eti unikamate unife. Mimi unikamate unife. Yesu wangu kweli. C6 huyu mkamate umfire kweli jamani. Hivi mbona nyie mwangalie na pakugusa jamani nyie? Mimi nitakunyonya mate. Yaani nakupiga mate kama nampiga demu wangu mate. Nakupiga mate kabisa. Acheni masiara nyie. Wewe. Ukishaona mtu anakuja hapa anapiga nondo, amejizatiti. Amejizatiti. Acheni masiara. Hili taifa litaokolewa na wanaume ambao waliokamilika, wanaokojolea mbali. Sio machoko machoko sisi mnaokuja hapa na pesa 20 25. Baba zenu sio ndio wanagombea udiwani sio nini? Mnakuja hapa, oya, tuko vibaya mno. Wenda wazimu wenye akili timamu. Yeye si ni vichaa wenye akili timamu. Hilo liandike kwenye akili yako. Veterani mtu gani? Oya, ni moto wa kuotea mbali. Uliza watu kwambie. Muulize Ndungulile marehemu, atakwambia yule jamaa anafai. Si mlitaka kumpiga Gamboni kule Mombe Mtengo kule. Alimtoa Ndungulile akamuokoa kwenye gari yake pale nini? Nani? Uliza atakwambia, utajua. Mbwa na nyoko wewe. Sitaki tukaongea mambo mengine huku shamba. Eti tunakutafuta veterani tukufire. Mimi unifire kabisa. Unaweza au unaongea tu?
Kaka C6, achana nao, tuendelee na nondo, achana nao hao.
Wewe kanyaga nondo, achana nao wapumbavu wakubwa.
Mimi niseme tu ndugu zanguni, hicho tunachozungumza wanakielewa, wanakijua na wanajua tunakoelekea. Mimi niwaambie, huyu mama muhuni wa Zanzibar hawezi kusema kwamba anaunda tume. Na niwaambie vijana mlioko hapa, usije ukatumiwa message eti toa ushahidi, na wewe kwa upumbavu wako unapeleka ushahidi. Unapeleka ushahidi nani? Eti anaandika huyu unajua huyu ni veterani baba, ni moto. Haya, block huyu nyama hapa, sisi tutao kwenye mudi sisi. Anajiita Dudukwe. Dudukwe wa mchongo, mwanaume anajiita afu umeweka sura kabisa. Afu wewe mbona ni mrembo sana rafiki yangu. Dudukwe mrembo kabisa, lazima unanifira mimi kweli? Yeah?
Walavu, naomba toa hiyo comment hapo, nakuomba tafadhali. Yupo Walavu.
Mimi niseme ndugu zangu, wameshashughulikana. Kuna watu huko chini wanakuwa vizuri. Shughulikeni na hawa mbwa. Ya. Mimi niseme hizi nondo zinawaingia. Ndio maana wanapanda hapa mko 240. Ndio maana mnapanda, zinawaingia vizuri. Acha ziwaingie. Na hatuweki mafuta. Acha ziingie hivyo hivyo, ziingie hivyo hivyo. Manyoko zenu zizame hivyo hivyo. Hatuwapakai wala nini. Mtafurahi wenyewe nyoko nyie. Yaani CCM hii ni chama cha mashoga. Chama cha machoko. Yaani tutadili na nyie ikiwezekanika, tutatengeneza vikundi tuingie. Sasa yaani ikiwezekanika tunakoelekea, msipoachia nchi, tutaunda vikundi vijana tuingie msituni. Alafu tuone nyie na sisi nani ni wanaume.
Mimi naombeaga siku zote, umeona sura yangu, umeona sauti yangu.
Usikie. Lakini uongo tukenda hivi, kata miti panda mti, hawa wenyewe watatia akili. Jino kwa jino ndo hii sasa hivi, sio na watu wa kuendea kimzaha mzaha bwana, sijui nini. Wao wenyewe hawaji kiamani, alafu wewe uende kiamani, watakusikiliza nini? Nini watakusikiliza? Watu wamejaa kiburi, wamejaa jeuri, kiburi chao ndo kikubwa, manake wao hawa wananchi wajinga tu. Hata kwa milioni 100, tuko milioni 170, kikundi cha watu 200 tu ndo kinatuendesha milioni 70. Tumekaa tunaendeshwa, tunaibiwa madini yetu, tunabakwa, watoto wetu wanabakwa, alafu sisi tumekaa tu, ndugu yangu leo kabakwa, mtu una nini leo, nani kabakwa, nani kauliwa, pale pale katekwa, Mdude katekwa. Tumekaa tu Tanzania milioni 70, hatujaamua nchi nzima, tukatoka na mapanga hapa nchi nzima, kila mtu katoka na panga lake, milioni 70, hawatokimbia. Siku ya pili wanapanda ndege wanakimbia, tuachie nchi yetu. Nchi nzima tunatoka bwana, leo muondoke, tushakwambieni leo hapa muondoke, waondoke CCM, wataondoka wenye wao, wachukue ndege waondoke. Lakini hapa tukaenda na amani, wao ndo wanacheka saa maana amani hayo. Kapelekwa barua nani sijui nani kuparalyze, hamna lolote. Paralyze ni panga lako unalo katika kiunoni hapa, unaenda zako kazini tu, hamna jengine jamani. Hayo tu ndo maneno yangu, na namuunga mkono Trump kwa 100%. Hiyo ndo formation, hiyo ni formation ya kwenda nayo. Namuunga Trump kwa 100%. Hao vinyozi wa nini? Hizo sio kampeni ya kwenda nao bwana.
Asante Toaka bwana kwa kuniunga mkono. Napenda wanaume kama Mura. Toaka, asante kwa kuniunga mkono Mura. Tumia mkoa wako, fanya kazi.
Asante.
Au niambie kwamba Trump mimi na vikundi fulani hapa, dili ifanyike. Yaani hapa Mura uko sawa Mura. Yaani afu nimelala kwenye kuna ai say yani kuna jamaa kabisa na kuna kulana hapa tena tumana tumana hapa tu kelele tu. Yaani niko kwenye rumu lakini majamaa anakulana kweli. Yaani kuna majamaa kabisa kuna nguvu. Yaani ama niwekee sauti msikie. Yaani majamaa anakulana kweli humu. Mapumbavu nyinyi wajinga. Pumbavu nyie. Yaani mna nguvu ya kufanya mapenzi hizi nyie wajinga nyie sana. Sira sana. Yaani watu tuna maisha mengine afu mapumbavu yanaendelea kwenye vyombo Yaani vyumba vina shida. Ndio maana mimi napenda ni yaani mimi nimetoka yaani serikali ya Samia yaani Samia amenifanya kama mpumbavu. Yaani nakuja kuteseka kwenye vyumba mimi. Yaani wajamaa anakulana kulana tu yaani kelele tu. Mimi mwanamke ninatoa kile hakuna kitu ninasikia. Yaani hapo tunalia tu limeongwa 50,000 linalia. Limeweka ile sauti hapo inalialia tu masauti yao tu yanatoa toa tu. Alafu ni jamaa anajipiga mimi ni mwanaume, mimi ni simba, mimi ni mwanaume kamili, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume ni linakudanganya hilo mura. Linakudanganya wewe hata kama unanisikia hapo linakudanganya. Mwache tupige nondo. Sio mnatupiga kelele usiku usiku watu. Mimi hapo nipo eti nge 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 pumbavu. Sasa hapa hata nashindwa hata kuongea nondo hapo. Mtaanza kunichanganya akili. Na mimi sitaki mniingize kwenye makengene. Ah, twende endelea Majesty. Mwingine aongeze hii.
Hebu nenda kapige maji ya moto kwanza, ukifika huku utulie, ukirudi. Mi niko hapa.
Ah, niko sawa. Maji ya moto kwani nimekwambia naumia. Mimi niko
Asi ili uweze kuconcentrate jamani. Mi naelewa mke yuko mbali, alafu mtu mwenyewe damu ndo inachemka kama hivyo. Tunaelewa, tunaelewa jameni.
Sasa linalia vibaya ile, unajua kuna sauti fulani hivi mtu analia. Sasa ile inalia kama ulishaona fisi hoi hoi hoi. Linalia vibaya zile sasa. Kwa hiyo kuna sauti hata inishtui, kuna sauti inishtui kabisa yani. Kuna sauti hata inishtui. Linalia vibaya yani.
Basi weka earphone jamani, kusudi unajua wewe ndo hosti wetu hapa jamani. Hmm?
Ni kweli.
Sasa ukianza kufikiria huko, ukifikiria huku, sisi unaotuongoza tutakomboa nchi kweli jamani?
Nimeshatoka huko. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Jamani hivi ili taifa tunalichukua, ili taifa tunashinda tu. Ili taifa tunashinda, yani hapa tunashinda ndugu, tunashinda ndugu zangu, yani hapa tunashinda. Yani tu hapa tunashinda, yani tusikubali.
Yaani tutengeneze vikundi. Mimi nishawaambia hivi. Nishawaambia haya mambo yanakuja kwa ya ukweli. Yaani mambo yanakuja kwa reality form. Yaani kuna mambo yanaenda kufanyika. Walikuwa wanasema kwamba sasa walikuwa wanatafuta wahini, sasa ndio sio wahini, wa haki na kweli. Na tunaomba, tunakuja kama moto, tunakuja kama pasi. Kama unajua babako ni mwenyekiti wa kijiji, kama unajua babako ni mwenyekiti wa kijiji, mwambie aache kazi. Kwanza wana hela, ni maskini, nyumba za nyasi tunao. Jana ni juzi nimepost TikTok, wana kijiji wanao kachoma kituo nyumba za wenyekiti wote wa mitaa wa Tanzania wenye hasira kali, Wakuria walienda wakachoma nyumba za wenyekiti wa kijiji wote, wakachoma mitaa, wamekimbia, wengine hata walali nyumbani. Wananchi wana hasira. Niliposti juzi TikTok, wenye mmeona mliona mgumu kule Serengeti Nyaisense. Kijiji kilichomwa kikao moto, yani wanakijiji walienda wakachukua moto wakapasa nyumba zao za afu ni za nyasi, wakachoma. Sasa wenye kijiji wale wazee hawapo nyumbani, yani wazee wazee tu. Tatizo kuna kijana aliuawa, niishe iposti tukiwa msibani, aliuawa na CCM. Wanakijiji kuna hasira, wakaenda wakachoma nyumba zao zote. Sasa jamaa anatembea tembea sasa, yamekuwa chokora, yanazunguka zunguka tu. Na bado ndio tumesema hivi, mimi si tunasema na kutenda, hatusemi na kunyamaza, tunasema na vitendo. Vitendo vinafanya kazi. Kwa hivyo TFF tunadili na polisi na wenyekiti wa mitaa na nyumba za madiwani na wake za madiwani, bora ni CCM. As long as ni CCM na ukinyume na sisi tunadili na wewe. Wewe ni chakula chetu. Kwa hivyo usikubali kudanganywa na watu kwamba trauma na hasira tu kwa sababu dadaka alitekwa. Ni kweli nina uchungu juu dadangu mimi alitekwa pia na yupo ndani hadi saizi. Hawajamwachia dadangu jamani. Dadangu haja na alikuwa amemaliza form, amemaliza chuo kikuu, ndio anataka apate kazi yake, maskini wa Mungu, apate mwanaume mzuri amuoe. Polisi wakamteka dadangu. Ndio maana niko na hizi hasira pia nachangia na hizi hasira zinanipanda. Pili, kuna yule mama mwenye aliuawa yule, ile picha kwa mama amka, mama amka. Ile picha inanitega hasira sana. Kama kuna picha ambayo inanitega hasira, ile picha inanitega hasira sana. Ndio maana tunasema tutoke bwana. Tarehe 31 tengeneza vikundi tutoke. Tutahakikisha kwamba chochote kile kinahitajika tutafanya tu. Tutafanya tu. Ndugu zangu, tufanye kazi. Hebu ama just endelea hizo. Endelea hizo ni mwage nijipigie maji baridi nikuje.
Yeah, ukija huku uje fresh, najua wewe fanya uwezavyo, ukija huku uje fresh sasa hivi.
Maendeleo.
Watu wazima tunakuelewa. Okay, anyway, nani alikuwa anaongea? Monopoly. Monopoly nadhani umemwelewa hapa African TFF Gen Z amekuelezea vya kutosha. Hii live jamani, napenda tu niwasisitizeni. Huko mkipita mnaweza kusema kodi, mnaweza kusema vitu line line, lakini tukija hapa ni vitu deeper jamani. Kuna deep, deeper na deepest. Eh? Yaani hapa ni vitu deepest. Kwa hiyo ukija hapa wewe unajiachia vyovyote vile roho yako inavyofikiria wewe unasema.